Mahakama ya wilaya ya Iringa imemhukumu kifungo cha maisha na fidia milioni 10 mkulima Ramadhani Musa Chewa mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa Pawaga, kwa kosa la kumwingilia kinyume na maumbile mtoto wa kike wa dada yake mwenye umri wa miaka 12 aliyekuwa akisoma darasa la 4 katika shule ya msingi Mboliboli. Akitoa hukumu hiyo katika mahakama ya wilaya, hakimu mkazi mkuu Saidi Ali Mkasiwa amesema mtuhumiwa alitenda kosa hilo April 4 mwaka 2020. Mtuhumiwa alikwenda kusalimia kwa dada yake na akawa analala sebuleni, na ilipofika siku ya tatu dada yake alikwenda kuchota maji asubuhi, ndipo mtuhumiwa akaingia chumbani alipokuwa amelala mtoto huyo na kumlawiti. Mwendesha mashtaka wa serikali Nashon Simon aliomba mahakama kutoa adhabu kali kutokana na mtoto kufanyiwa kitendo kisicho na maadili cha kuingiliwa kinyume na maumbile, lakini pia kitendo hicho kimemwathiri kisaikolojia na kimaumbile, na adhabu ya fundisho kwa wote wenye tabia kama hizo. Aidha, mahakama ilipompa nafasi ya kujitetea, mtuhumiwa Ramadhani Musa Chewa aliomba apewe msamaha wa kifungo, na upande wa fidia alisema ana shamba lake heka moja lililopo eneo la Pawaga na atamfidia mwathirika. Hata hivyo, mahakama ikamkuta na hatia na imempa kifungo cha maisha na fidia ya milioni 10. Hii ni Toka Zamani TV News Up to Date. Mimi ni Sheikhani Mzaina.